Bwana unaniendesha, uweza wa Bwana uko pamoja na mimi katika jina la Yesu.
God can save you. Your God can save you.
Because God has decided to announce you. Ratekeba, Shakaba, you are in charge. You are in charge. You are in charge.
Wake up, wake up, wake up. You are in charge. Wake up. You are in charge. Wake up, wake up.
Jele Palatias, Jakatalaba, Jakatalaba, Jakatalaba,
Atodoma, Elapakataba, Eleketelepe, Elakatakaba, Elakatakaba.
Everywhere the light of the Lord is coming. The light of the Lord.
It takes the anointing of the Holy Spirit to break the yokes of the enemy. Inachukua nguvu za Roho Mtakatifu kuvunja nira za shetani. Piga kelele, sema amen. One thing I know, nilikuwa nazungumza siku moja, nikasema hapa hata hao unaowasikia watekaji hawajakutana bado na upako wa Roho Mtakatifu. Do you know what? When the Holy Ghost is on us, Roho wa Bwana akiwa juu yetu, I want to tell you, those wicked people, they will die like a chicken. Watakufa kama kuku. I said watakufa wao na familia zao. Kama kuna watu wanajisikia raha kuua watu, wanachinja watu, wanawatupa and they feel better. Niko hapa katika jina la Yesu aliye hai na mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya kichwa changu. Yeyote anayemwaga damu ya wengine, nasema na ya kwake itamwagwa. Nasema na ya kwako itamwaga. Yeyote anayejisikia raha kula nyama ya watu wengine, kwa anajisikia raha kuangamiza watoto wengine, nasema right now in the name of Jesus, mahali popote walipo, Roho wa Bwana wapige kwa moto. Nasema tena, Roho wa Bwana wapige kwa moto katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema haleluya. Maandiko yanasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Jerusalem, hawatanyamaza mchana wala usiku. Sometimes hatuhitaji wanajeshi. There are times we need God. We need God. Ukisikia mtu hajulikani na yeye anahitaji nguvu isiyojulikana ili apigwe. Kwa sababu kama serikali, listen, ukisoma habari za Elisha, wakati mfalme wa Sham anapanga mambo mabaya kwa habari ya taifa, Elisha alikuwa anakaa Dothan. Akiwa ameketi Dothan, alikuwa na uwezo wa kuona mambo yanayoendelea kwenye chumba cha siri cha mfalme wa Sham. Alipokuwa anapanga mabaya kwa habari ya Israeli, Elisha alikuwa anasema saa hii mfalme wa Sham anapanga 1 2 3. Nisikilize, mipango ya siri ya giza kinyume na taifa hili inapokuwa inapangwa kwenye vyumba vya siri, nasema hii katika jina la Yesu aliye hai, ninaingia kwenye hivyo vyumba vyao katika jina la Yesu. Mipango yao naifarakanisha. Yeyote anayepanga kumwaga damu za Watanzania, anapanga kuharibu taifa la Tanzania. Yeyote anayepanga kuteka na kuua, katika jina la Yesu aliye hai, nasimama kwa upako wa Roho Mtakatifu juu yangu. Yeyote anayepanga kuua, kabla hajaua atakufa yeye. Nasema atakufa yeye. Atapigwa ghafla na stroke. Atapigwa ghafla na stroke. Nasema katika jina la Yesu aliye hai, atakutwa amezima katika jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu sio za kuchezea. Even in this time and this hour, shetani hawezi akachezea taifa la Tanzania. Yes, I want to tell you, devil, you cannot play with this nation. You are a mad dog in this nation. Hauwezi ukakaa kwenye taifa hili na ukasumbua taifa hili. Watu hao wanakosa amani, wanakosa raha because of one person, one person, one person, one person. Lazima kuwe na watu ambao wana hasira ya Roho Mtakatifu. Sometimes oh, hatuwezi kuandamana, it is okay. Hatuwezi kuandamana, lakini ndakutandika rohoni. Unajua nikwambie kweli, hawa watu wanavuta pumzi ya Mungu. Hawa watu wana, come on, wewe mwanadamu unayevuta pumzi ya Mungu na unajisikia raha kuua watu. Yani you feel better killing other people. No. We will never accept this in our nation. As long as upako wa Roho Mtakatifu uko juu yetu, no devil that will stand against this nation and prevail. Hakuna shetani wala mwenye mapepo wala mlozi atakayesimama na kushinda kwenye taifa hili. Sema haleluya. Piga kelele haleluya. Piga kelele, sema haleluya.
Kupata somo lote na mafundisho mengi mazuri, fuatilia YouTube channel ya Apostle David Mbembela leo.